Cha muhimu kabisa ambacho natakiwa kuwajibika nacho ni kwanza mimi kuhudhuria kliniki. Yaani nikishajijua tu mimi ni mjamzito, lazima nihudhurie kliniki. Kule kliniki unahudhuria kwa sababu ya nini au kwa nini tunakusisitiza ukiwa mjamzito uhudhurie kliniki mapema pindi tu unapogundua ni mjamzito. Ukifika kliniki kule kuna vipimo tutakupima. Tutakupima wingi wa damu, tutakupima pressure, tutakupima sukari, lakini tutakupima maambukizi ya virusi vya ukimwi, wewe na mume wako. Kwa hiyo lazima uhakikishe.
Kama sina mume. Kama sina mume.
Hiyo umeitoa wapi? Roho Mtakatifu.
Kama sina mume amesema.
Siku hizi lazima, sio lazima.
Lazima sasa sijaolewa.
Si mwenza, tuedit, eka mwenza aliyekupa.
Ulipataje hiyo mimba? Aya mwenza.
Mwenza sina, amenikimbia.
We mimba umeitoa wapi mama?
Ulipataje?
Amenikimbia.
Hivi hapo. Amna, kuna namna lazima. Siku hizi hawataki.
Namna hiyo vipi? Mimi niliwaambia hapa kabisa, nikuja hapa DADAZ nikawaambia kwamba mimi mtu wangu ambaye alinipa mimba siku ambayo niliomwambia ndio siku ya mwisho nilimuona. Sasa wewe mtu huyo mimi amenikimbia na nampeleka nani?
Okay, sawa. Sawa, process hizo zipo na tunafahamu kuna watu ambao wanapitia changamoto kama ambayo wewe umeipitia kwamba unapewa mimba alafu unakimbiwa.
Zipo.
Uzuri ni kwamba wewe unaishi kwenye serikali ya mtaa. Kwa hiyo unafika kwenye serikali ya mtaa unamweleza mwenyekiti wako, bwana mimi ni mjamzito. Yes. Ili tukusaidie, tutajua kama umekimbiwa kweli.
Unajuaje? Au
Hivi hizo mbona hizo ni business zangu za ndani sana.
Nini? Hapana.
business zako ndani, mbona hiyo business ya ndani ulijipa mwenyewe?
Utaandikiwa barua. Ukiandikiwa barua utaileta, utaenda nayo kliniki, utawaonesha, tutakuti. Yes.
We.
Hey. Kama mume wa mtu.
Au
Na huko huko mtaenda kliniki, mtaomba mwende
mbebe, mshike.
Mbebaje mume wa mtu?
ngoja.
Mshike.
Mtaomba mwende kliniki usiku.
Nenda naye.
Mtaambia kabisa, ambia manesi hapa kuna special case, naomba tuje usiku.
Gile endelea. Gile endelea.
Au ni mume wa yule nesi anayekuhudumia.
Hey.
Okay. Sasa hizo ni
Utatamani harufu ipasuke.
Hiki ni
taratibu ambazo
Yes.
kitu ni taratibu ya lazima hii.
Unajua kuna faida sana ya kupima maambukizi mkiwa wawili Na unajua siku hizi yani wamerahisisha. Tukigundua tu una shida, una maambukizi, basi hapo hapo tunaanza kukuanzishia dawa baba na mama.
Sasa Gire, hiyo tayari tushajua na usho gangu alikuwa ajui.
Kwa hiyo.
Kwa yule kijana tuta arrange na nesi, tutaenda usiku usijali. Tunataka tuangalie pia sasa, utuambie na utusaidie.